Acha ujinga wewe.
Unanirusha.
Ah, acha upumbavu.
Unanirusha.
Hebu tulia, acha ujinga wewe.
Unanirusha wewe.
Tulia.
Go.
Tulia. Nasikia?
Wewe.
Hebu tulia.
Wewe.
Nasikia? Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Leo imekuwa siku ingine smart sana na tuna appreciate God kwa sababu kila kitu imefanyika vile ambavyo God mwenyewe aliomba kifanyike. So leo we had a conversation here, we had a very interesting story na mama fulani ambaye alituelezea vitu ambazo sisi wenyewe tulikuwa tunazielewa, lakini at the end of the day we got a time and understood her, and at the end of the day akatuletea watoto wake. Ile story ambayo naongelelea ni ile story ya mama, watoto ambao wameoana, watoto ambao ni sister na brother ambao wameoana, something very very I don't know, sijui nitaita namna gani, but something ambayo inachanganya kidogo. Anyway, kabla hatujaenda sana, baada ya wao kuondoka, huyu kijana amenipigia simu tena akaniambia yupo hapa nje anataka tuongee na yeye. Kwa hivyo nikasema si mimi wacha nipige introduction nikimsubiria afike, ili akifika nisikie tena anasema nini, anataka kuniambia nini ama anataka kusema kuna nini. So kabla maybe hajaweza kufika, nataka niwashukuru nyinyi wote. Amefika, tafadhali mtakaweza kuni understand na nikimkaribisha. Ndugu yangu,
Pastor Ezekiel, nimerudi. Hmm?
nimefurahia vile umeniambia umerudi.
Hmm? Unadhani umenifurahisha sana? Mkora wewe. Mwizi. Si ndio?
Hebu acha ujinga, hebu acha nikuweke mic.
Kwenda huko wewe, hizi ndio zile vitu mnaibia watu huku. Unajua the government must... Wewe kwanza uko na ushuru? Umelipa ushuru kwanza? Kwanza hizi vitu zako zinanichafua, you know, mpaka niko dirty. Yes, mwizi. Tell me. Very thief. You are a very thief, thief, thief man. Kama hivi ndio unatumianga kufanya kupeleka kutumia kuweka pesa, wewe ni mkora. Juu sasa hii mambo haiwezi eleweka. Hawezi kuwa unatumia kuharibu watu ndoa za watu, unatengeneza pesa my friend. Hapana. Hapana.
Nimeharibu ndoa ya nani?
Wewe ulipigia mama yangu.
Ningetoa wapi namba ya mama yako kama hajanipigia?
Mkora wewe. Wewe kwanza jiite mkora, thief. Wewe kwanza wewe ni thief. A very good thief. Hebu kwanza nielezee mlipatana aje? Mlipatana aje?
Unajua wakati umepiga simu umeongea na heshima, ndio maana nimekuruhusu kuja hapa.
Nimeongea na heshima
Lakini
kwa sababu ya mama yangu.
ukiongea na upumbavu, mamako mgani?
Si wewe.
Si ulikuja hapo kama ukamdharau, unaanza kumuita kimama.
Wewe ndio umefanya ndoa yangu ikavunjika. Wewe ndio umefanya mama yangu akanikataa, yani saizi anani disown. Ameniwacha.
Wewe ndo umedisown your mom ama your mom ndo amekudisown?
Unataka nikuambie nini ingine? Unataka nikuambie nini ingine ndio upate pesa? Ama hizi mama kamera hizi.
Your mother was here.
Hizi ndio mnatumia kuibia watu hizi. Si ndio? Eh? Wewe watu wanaona hizi vitu, this man is a thief. Huyu hata ameshinda hata mchawi wewe. You know wewe ni kifo wewe. You are a death. In fact wewe ni kifo. Kwa sababu
Sasa ndugu yangu,
usiniite ndugu yako, mimi si ndugu yako. Mimi si ndugu yako.
wewe ni nani kwangu?
Wewe ni mwizi wewe. You are a thief.
Nimeibia nani? Nini?
Do you know my wife, she's pregnant. Ako na mimba yangu. Ni mjamzito, my friend.
Bibi yako ni mjamzito? Bibi yako ama sister yako?
Sister yangu mgani? Nakwambia
Ah, acha ujinga. Acha ujinga wewe. Acha upumbavu. Acha ujinga wewe.
unanirusha.
Ah, acha upumbavu.
Unanirusha.
Hebu tulia, acha ujinga wewe.
Unanipisa eh.
Tulia.
Guy.
Tulia. Nasikia?
We.
Hebu tulia.
We.
Nasikia? Tulia.
Niache ya. Eh?
Tulia.
Unanishika eh? Do you know who I am?
Tulia kijana. Unasikia?
Unajua mimi ni nani eh?
Nimekwambia wewe ni kijana mdogo. Unasikia?
Acha kunishika hivyo eh.
Nimekwambia wewe ni kijana mdogo, tulia.
Nitaenda kwa polisi. Nitaenda kwa polisi, acha kunishika hivyo.
Tulia, sawa? Utulie. Utatulia? Utatulia? Eh?
Nimetulia, niache. Nimeshatulia.
Ndakuumiza wewe.
Nigonge uone. Nigonge uone who I am.
Hebu tulia. Sawa.
Nigonge uone mimi.
Sawa. Tutakosana wewe. Hata sijui nini nimekuleta hapa. Hebu ondoka uende.
Sitoki hapa.
Ni vita imekuleta hapa. Ni vita imekuleta hapa.
I have come here to go my revenge.
Ndakuumiza. Nikiamua kukupiga mimi ndakuumiza.
We. Hebu kwanza pigie mama yangu.
Nikiamua kukupiga ndakuumiza, kaa chini.
Mpigie. Nataka kuongea.
Usini point, kaa chini.
Umenikasirisha sana. Wewe ndio umefanya kila kitu ikaharibika. Kama sio wewe, alikulipa pesa ngapi basi uharibu hii maneno yote?
Nani?
Huyo mwenye alikulipa pesa ngapi? Ama hii ni Illuminati? Hii ni Illuminati hii? Mnalipalipa huku watu. Hapa hata sitoki.
Toa vitu. Kaa chini.
Kunishika.
Tutakosana.
Kunishika.
We,
Kunishika.
sipigagi client lakini ndakupiga wewe.
Kunishika hivyo eh.
Unasikia? Tulia.
Hata kunishika hivyo.
Unasikia? Tulia.
Hata kunishika hivyo bro. Hata kunishika hivyo.
Nimekwambia utulie. We.
Acha kunishika.
Usikanyage kwa kiti yangu na viti. Nani na viatu, unasikia?
Acha.
Utatulia wewe.
Nini? Situlie.
Wewe.
Hizi ni manini hizi? Eh?
Tutakosana wewe. Tutakosana.
Nimeenda.
Kaa chini hapo. Nini imekuleta hapa? Nini imekuleta hapa?
Wewe umenikasirisha sana eh.
Mi nahusika wapi kwa kukosana wewe na mama yako na bibi yako?
Wewe ndio uliwaita hapa, uliwaita hapa. Kwanza unipigia simu ya nini? Unipigia simu ya nini?
Sikiliza, sikiliza.
Sisikizi.
Kijana, nilikwambia apart from my profession, you are like my young brother.
Usiniite bro.
Ona, mi naelewa kitu inaendelea ndani yako.
Usiniite bro.
I can understand the pain. Sawa? But that is not the only way to handle it. Kupigana sio solution. Let's just sit down like men. Talk. Exchange words. That's why umenipigia nikakwambia kuja tukae chini tuongee. So bringing hiyo mavita yote, what for? Itatusaidia na nini?
Au pigia mamangu. Vile ulinipigia mpigie.
Sio mpigie, siko na simu. Wewe umenipigia ukaniambia uko hapa nje.
Mpigie. Shika upige. Sitapiga, piga. Vile ulinipigia mpigie.
Na wewe vile umenipigia pale nje, mbona usimpigie hivyo?
Wewe mpigie. Wewe ndio uliharibu hii maneno, wewe mpigie.
Na nini? Ah, usini point.
Wewe ndio ulimpigia.
Don't point me.
Utafanya nini?
My friend.
Utafanya nini?
Unajua uko kwa ofisi yangu?
Utafanya nini?
Unajua uko kwa ofisi yangu?
Utafanya nini yo? Acha nikuoneshe. Unajua unaona ni kama nakuogopa. Utafanya nini? What will you do? What will you do? Unajua mimi nimefunzwa boxing. Unajua mimi nimefunzwa boxing.
Tulia.
Unajua mimi nimefunzwa boxing.
Tulia hapo.
Utafanya nini?
Nimekwambia sasa hii hujui ukiniprovoke tena sitakusamea.
Tutapatana next time.
Shida iko wapi buda? Nini mbaya?
Wewe ndio unajua. Saka mzae.
Kaa chini.
Sasa kamzae, nakaa chini tufanye nini?
Kaa chini tuongee. Kaa chini tuongee kaa watu wazima.
Hakuna kitu tunaongea na wewe.
Okay, what is the purpose of you coming here then?
The purpose is wewe uliharibu mambo yangu.
Na nini?
Uliharibu ndoa yangu.
Did you even did you ulifanya follow up ukajua how I got to know your story?
Uliharibu kila kitu. Wewe ulikuwa unajua aje?
It's through your mother. Ungeongelesha mamako.
Ulijuaje mama yangu wewe?
Yeye ndo alinitafuta.
Ulijuaje mama yangu? Ulijuaje mama yangu?
Yeye ndo alinitafuta, mimi ningemjua aje?
Cause you are a thief. Thief wanatafutangwa.
Eh.
Wewe ni thief.
Aha.
And I'm going to call the police right now. Wewe hata wewe ni mwizi wewe.
Aha.
Kwanza lazima makamera zenu.
Wacha ujinga eh. Nitakupiga. Hebu usilete ujinga hapa.
Acha kunirusha rusha, unarusha nani?
Unasikia? Usilete ujinga hapa.
Yeah, wewe.
Unasikia? Kuja hapa kama ni kuongea unataka tuongee tuongee.
Sikuji.
Aenda basi.
Ah, nimeenda.
Enda. Kwa sababu nipigie mama yako nampigia akiwa na nini? Ndio kitu. Watu wamezoea hiyo ofisi sana. Na sasa hivi usifungulie mtu hapo kama janini. Unasikia? Unasimama hapo ukifanya nini bado? Si umeenda? Jinga sana.
Hello.
Mama Eriko,
Yes.
ni aje?
Poa sana.
Sasa
Hey.
kwani kumeenda aje? Unajua Eriko amerudi tena hapa na akakuja kuniataka hapa kwa ofisi.
Amerudi hapo.
Amerudi hapa lakini nimemfukuza.
Na nataka aje juu amerudi.
Sijajua.
Hajakwambia?
Anasema anataka sijui ati wewe sijui mmekosana, sijui nini nini nini. Ah, sijamu understand.
Mi tulikosana, si alinitusi mbele ya kamera akiniita kimama.
Yeah.
Sasa mi tulikosana mpaka nilimwambia mpaka aende ajireconcile na kuwa apologetic kwa ajili ni vibaya sana hivyo kukuja kunitusi hapo mbele ya yenu,
Mhm. Mhm. Mhm.
and I was trying to make things right.
Mhm.
So sijui sasa anataka aje?
Mhm.
Amekuja akitaka aje?
Anasema ati anataka sijui ati nikupigie na ameenda. Ninajua ameleta shida sana nikamtoa kwa ofisi.
Umemtoa?
Nimemtoa. Lakini hebu jaribu kufanya follow up eh?
Hey.
Kwa sababu venye nimemwangalia kaa yako sawa.
Okay, so hebu nifanye hivi.
Mm.
Si, anaweza kuwa ako around, naweza kuja.
Wacha nisikie, wacha nimtafute alafu nikwambie.
Sawa.
Asante.
Okay.